Kazi, tuendelee kumsaidia aweze kufanya kazi. Bwana Amos Mwago, MP Starehe. God bless you.
Thank you. Askofu, wahubiri, wanabiashara, viongozi wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza kabisa nianze na kushukuru Bwana Chairman na kamiti yako kwa kupanga hii hafla ya maombi yenye umesimamisha Nairobi CBD, tukakuwa tuko na ibada hapa kwa siku ya leo. I want to thank you so much kwa sababu kwa deep down in my heart this was my dream and I'm happy to see it come true. Wakati tulikuwa nasema we want to redeem Starehe constituency for Jesus. We want to have righteous leadership for Starehe constituency. And I'm so lucky that it is happening during my time. Mimi nawashukuru sana wanabiashara kwa kufunga biashara zenyu, kukubali mkuje tushirikiane, tuombee biashara zetu. Kwa sababu venye askofu amesema, kwa mataifa yote watu wote wa biashara huwaga wanaongozwa na miungu yao, na sisi ni wakati tumeanza kutambua Mungu wetu kama wanabiashara. I want to tell you without any doubt, this is a legacy enye itatukomboa sisi kama wanabiashara for now and forever and forever for generations to come. I want to thank you so much for giving me the chance to serve. Ile wakati mlinipea kura, mimi nawashukuru sana kwa sababu at least I can see I'm leaving a legacy. I'm serving the people. Na ninaona nikisaidia watu wapate bursaries, nikisaidia kurenovate mashule, nikisaidia kujenga madarasa, mimi nawashukuru sana kwa sababu milele na milele jina ya Amos Mwago Maina itasikika kwa hii Starehe constituency. And it's because of your support and the power of God. Na nashukuru sana chairman wangu ni kunyonia ndũngĩtongoria ũtarĩ na Ngai. Thank you so much. Na nikisimama hapa, askofu anasema wengine wanatajirika kwa mkono wa Mungu, wengine kwa mkono wa shetani. Nafurahia mimi naongoza kwa mkono wa Mungu na nashukuru sana. I'm a testimony that Ngai witũ nĩ arĩ indo, ĩtiguo? To nginya mũndũ arũmĩre shaitani, ĩtiguo? So mimi nawashukuru sana. Leo ni siku ya maombi, hatutaongea siasa. Sisi tunasema muendelee kutuombea kama viongozi kwa ile kazi yenye tunafanya. Ile kazi mingi mnatusaidia kupigania na biashara pale bunge, tuna need support yenu sana, kwa sababu kuna mambo mingi sana yenye inaendelea yenye endelee mzuri. Nashukuru sana Mheshimiwa Kwenya, unatambua serikali yenu ina makosa. Nashukuru sana. Mimi nasema hivi, sisi tukiendelea kufanya hiyo kazi, tukiendelea na kutishwa na kujaribu kuhongwa, mtuombee ili tuweze kunyorosha hii Kenya. Wakati sisi tunaingia kwa uongozi, we are doing it for our future. Sisi ndio the future of this country. So we are fighting it passionately because we want to make sure venye mlitusomesha tukafika hapa, tutasomesha watoto wetu pia wafike hapa. Na hizi biashara venye mmekuja mmetuachia pia zitafikia generations and generations to come. So mimi sina maneno mingi leo. Mimi nashukuru sana askofu, na najua hii maombi tutaendeleza. Tuko na ingine Marikiti, Kamukunji, Gikomba. The spirit of prayer is now taking over Starehe constituency, and I thank God so much for that. Ya mwisho, mimi niko na prayer request moja tu. Kuna mzee alisimama na sisi sana kama wanabiashara. Mimi namuomba muendelee kumwombea akizidi kupigania rights za Kenya, na ni si mwingine ni Rigathi Gachagua. Na mimi sitaaibika, siwezi kosa kumtambua kwa sababu wakati pia tulikuwa tunateseka, yeye ndio alikuja akasimama na sisi. Na mimi naambia kwa kabila yetu, mundu eka wega nawe mweke wega. Si ni kweli? Na hiyo ndio ukweli. Alitusaidia na sisi lazima tutasimama na yeye hadi dakika ya mwisho. Asanteni sana, Bwana awabariki, na asanteni sana kwa kunipa uongozi. Mungu awabariki sana. Asante sana. Let me take this opportunity to welcome my fellow young man fighting for the rights of Kenya, Mheshimiwa Senator Member kutoka Nyandarua.